Naam, tunakusabahi mtazamaji, tuko eneo la Ngashura. Hii ni wodi ya Kabatini, kaunti ya Nakuru, na tunaendelea na kipindi. Kumbuka, ikiwa uliandamana nasi katika sehemu ile yetu ya kwanza, nikukumbushe tena, tunaendelea na kipindi na tulikuwa tunazungumzia organic farming au ukulima wa kitchen garden. Na mtazamaji, katika kipindi kama awali vile ambavyo tulikuwa tunaendelea na kipindi, tulikuwa na mtaalamu wetu ambaye anatusaidia kuendeleza kazi hii ya kitchen garden ni Bwana Nzeki Meshek. Anatuelezea ni yepi ambayo tunafaa kufahamu kuhusiana na kazi hii ya kitchen garden. Lakini kabla sijampatia nafasi, tuendelee kuzungumza ama tuendelee kutoka pale ambapo tuliweza kuachia mada yetu. Ningependa kukueleza unaweza kuzungumza nasi au kutangamana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703339959. Ukiwa na swali lolote, Bwana Nzeki ataweza kuliangazia na utaweza kupata jawabu. Karibu tena Bwana Nzeki kwenye kipindi.
Asante. Ya, asante sana.
Tulikuwa tunaangalia the management ama ni vipi ambavyo tutaangalia kitchen garden yetu, na tulifika mahali ambapo ulituambia baada ya kutoa ule mmea wetu kutoka kwa seedbed tukiuleta kwenye kitchen garden, na baada ya kuyafanyia yale yote ambayo yanahitajika, ulituambia ni baada ya wiki 3 tutakuwa tunavuna.
Wiki 3 Tutaanza kukula.
Lakini swali ambalo pia mtazamaji wangu anajiuliza ni huu mmea utakaa kwa muda kiasi kipi kwenye kitchen garden yangu?
Asante sana. Wakulima wamefaidika kutokana na kitchen garden sababu iko tofauti na ukilima chini.
Naam.
Ikiwa kwa kitchen garden na ukiwa na variety ile mzuri, mbegu mzuri ya sukuma inakaa kwa muda wa miezi 7 ama miezi 8.
Naam. Aha.
Kwa mfano kama hii kitchen garden yetu unaiona, unaona kuna mmea wa sukuma ambao inapanda juu.
Naam.
Hiyo imekaa kwa hii shamba miezi 8. Na unaona hapo chini tumeweka mmea mwingine, ndio tukitoa hii tunakula hiyo ingine.
Naam.
Hakuna siku tunakaa bila mboga.
Naam.
Kwa hivyo miezi 8 kutoka hii wiki 3 ukiweka kwa kitchen garden inakusukuma mpaka miezi 8 kwa kama sukuma.
Bwana Nzeki, pengine kwa sukuma ni miezi minane.
Kwa sukuma peke yake sasa miezi 8.
Aha.
Kuna pia managu.
Naam.
Managu ukiweka after hizo 3 weeks, wiki 3 inakaa kwa hiyo garden zaidi ya miezi 4 ama 5 ukikula na ukiuza. Pia kuna spinach.
Naam.
Spinach inakaa zaidi ya mwaka, ile variety tunaita Fodok Giant na hakuna siku utaona ikipanda kama sukuma.
Zaidi ya mwaka mmoja.
Inapanda tu polepole sababu inakaa zaidi kama hii unaona hapo, hiyo imekaa hapo zaidi ya miezi 3 na itaenda mwaka mzima.
Naam.
Kwa hivyo hakuna kuchange. Hii spinach inakupatia mazao vizuri na sababu ya unyevu ambao unapatikana kwa kitchen garden inakupatia zaidi ya mwaka na kitu.
Naam. Naam. Naam.
Hizo kama dania, unajua dania haikai miezi. Watu wengi wanang'oa dania, dania haing'olewi, unakata inachomoka zingine.
Naam. Haufai kung'oa dania.
Au haufai kung'oa dania, ukikata inachomoka. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa wakulima wanaweza saidika zaidi. Ndio tunawaomba wakati kama huu wakulima wetu waingie katika kitchen garden farming technology.
Naam, asante kwa hilo na mtazamaji umeweza kupata pengine somo ambalo ni ngeni kwako. Ikiwa nitapanda sukuma yangu kwa kitchen garden na ikaweza kukaa kwa miezi 8. Lakini kuna jambo lingine ambalo Bwana Nzeki na mtazamaji wangu anajiuliza. Wakati mwingine unapata baada ya mmea kukaa kwa kiasi kikubwa kama uende kuchuma kwa mwezi wa saba, utapata hiyo mboga ni ngumu. Nini kinatokea pengine kwa mmea ambao umekuzwa kwa kitchen garden? Bado matawi yatakuwa ni magumu kuyapika?
Haitakuwa magumu sababu tunalima kilimo hai, organic farming.
Naam.
Ukiangalia hata matawi ya hii mboga hii sukuma tuko nayo ni nyepesi, si ngumu sababu inakula vile ilianza kukula Kutoka mwanzo ndio inaendelea, sababu haitumii fertilizer, haitumii madawa.
Naam. Naam. Naam.
Madawa inafanya mmea unakuwa mgumu. Ni kama kwa mfano, wakulima wengi wanasema kuna sukuma iko na acid.
Ni kweli.
Hakuna sukuma iko na acid. Acid inaletwa na mchanga ikichanganywa na maji ya chumvi na dawa na fertilizer.
Naam.
Hiyo ndio zinaleta, zikireact, zina react kwa mchanga ambao umepanda sukuma. Kwa hivyo acid yote itaenda kwa mmea.
Kwa mmea.
Kwa hivyo ukifanya kilimo hai, organic farming, hakuna mahali utapatana. Hata ukiweka maji iko na chumvi, hiyo maji ina neutraliziwa na mbolea na maji ile unaweka na mchanga. Kwa hivyo yote inakuwa neutral.
Kwa hivyo Bwana Nzeki, kulingana na vile ambavyo tunakusikiza na kutazama kipindi hiki na mtazamaji wangu, tunaona unajaribu kumaanisha kwamba baada ya wiki 3 nikichuma ile mboga yangu na nichume hii ambayo ya miezi 7, hakutakuwa na tofauti.
Ni natural farming. Hakuna tofauti, sababu mchanga ni ule ule, maji ni ile ile. Kwa hivyo hakuna tofauti, mchanga ni the same.
Kwa mtazamaji, sioni ni sababu ipi ambayo itatufanya tukose kuhama tuje tukafanya upande wa ama ukulima wa kitchen garden, ikiwa mboga zetu hata baada ya miezi hiyo 8, baada ya mwaka moja kama vile umezungumza kuhusiana na spinach, bado matokeo yatakuwa ni yale.
Matokeo itakuwa yale.
Bwana Nzeki, nimeona kwamba kuna mmea huu ambao nikiangalia sukuma ambayo iko mbele yangu na tutakuwa tunamuonesha mtazamaji pia, nimeona umepanda sukuma zingine chini yake. Ni kumaanisha haina athari yoyote pengine, ama hii ni mbinu gani ambayo tuko na mmea ambao umekaa kwa muda mrefu na tuna mmea ambao mdogo ambao unatokea?
Yep.
Ni kumaanisha kwamba hakuna nafasi.
Hakuna athari, hakuna athari sababu kama umeona hiyo mchanga ambao tumeweka kwa hiyo sukuma mpya ni ile mbolea tumetoa nje, tumechanganya na mchanga, tukatoa hii ingine kidogo, alafu tukajaza hii kitchen garden yetu. Ukiona kitchen garden yetu iko na mchanga kama fresh.
Naam.
Hiyo mchanga huo ni kama ule ulikuwa kwa ile mboga ingine tumechange. Kwa hivyo hakuna tofauti tumefanya kwa mmea wa ile ya kitambo na mpya.
Aha.
Tumefanya kupindua mchanga, na hiyo ndio ukulima. Unapindua mchanga na mbolea unaweka ingine. Na kila wakati tuna change, tunaweka, tunaongeza mbolea. Ndio shamba yetu, sababu ni kidogo, inanawiri sababu mbolea iko kwa wingi.
Aha. Kwa hivyo Bwana Nzeki, una maana kwamba kuna muda ambao tutakuja kujaza tena kitchen garden yetu
After every 3 weeks tunaongeza mbolea, ile mbolea ya kutoka kwa kuku zetu, hiyo tunaongeza kama si folia, bado tunaweka folia, lakini kuna mbolea tunaongeza ya kupea mchanga rutuba zaidi.
baada ya Naam.
Kwa hivyo ni ile tunaita kitchen garden management. Lazima umanage kitchen ndio ikupee faida, basi mazao bora.
Naam. Mazao bora. Bwana Nzeki, sidhani kuna pengine kitu kingine ningependa kujua ama mtazamaji wangu pengine ungefikiri angependa kujua na pengine hatujaliguzia, lakini naona mengi wa yale ambayo tunafaa kufahamu, naona ni kana kwamba tumeweza kuyaguza. Kuna jambo lingine ambalo pengine nimekuwa nikilifikiri. Naona kuna kitchen garden moja pale, kuna nyingine pale, kuna nyingine pale. Nimeona katikati ya kitchen garden, na producer wangu atakuwa na kuonyesha mtazamaji, umeweza kupanda mti. Pengine tueleze manufaa ya kupanda mti katikati ya kitchen garden.
Ya miti. Kitchen garden. Matunda na miti na mboga zinaenda sambamba. Kuna zile miti ambayo tunapanda katikati inasaidia hizi kitchen garden zetu. Actually ni garden. Mahali kuna garden kuna mboga na kuna miti. Kwa hivyo tukiweka, kwa mfano tunaweka paipai, tunaweka miti ile maua ingine ambayo haikui sana, ina affect mboga.
Ni kweli. Aha.
Kwa hivyo hiyo bado inapea, kuna wakati inakuwa kubwa kidogo inapea shade.
Aha.
Na distance ya kitchen garden na hizo miti inakuanga tofauti. Kwa hivyo ile hali ya hewa itakuwa hapo ni mzuri, ni conducive kwa mimea yetu, kwa mboga zetu.
Aha. Kwa mmea.
Kwa hivyo miti ni ya maana.
Aha.
Ile miti ambayo haidhuru mboga zetu ndio tunazihitaji.
Mmea wako.
Ndio hata Wakati mwingine wale tunawekea kitchen garden, tunawekea net. Net pia inasaidia, inapunguza ukali wa jua na bado jua inaingia. Kuna neti zile ambao tunahimiza wakulima wetu, tunawa advise. Kuna pia karatasi wanaweza weka kama zile tunatumia kwa greenhouse, pia tunaweka kwa kitchen garden, ndio iweze kuzuia hiyo evaporation, na itakuwa mboga zako zitakuwa ziko na nafasi ya kukua na ikupatie faida, sababu faida ni kitu cha maana sana. Bado kuku wanakupatia mbolea, mbuzi wanakupatia mbolea, na shamba yako itakuwa iko na rutuba kila wakati. Na maji ni ya maana.
Lakini
Hiyo maji mtungi mmoja usikose kuweka, sababu inaipea rutuba na unyevu hauishi.
Naam.
Unyevu inasaidia kukua kwa mboga.
Umezungumzia mambo ambayo yanahusiana na neti na ni kumaanisha kwamba una maana kwamba hii neti lazima ama tunaweza kufanya tu kazi. Sioni ukiwa na neti si lazima.
Hapana, hapa hakuna net. Ndio tunasema wale wanaweza, wanaweza.
Wale wanaweza.
Wale hawawezi, shamba yetu ya kitchen garden haihitaji mambo mengi, inamea sababu juu iko juu, iko kama ni mlima, na mahali kuna mlima hakuna jua kali.
Bwana Nzeki, tumeweka kitchen gardens zetu na tunahitaji pesa kama vile ambavyo kila kitu ambacho sisi huweza kufanya ni kando tu na kula, tunahitaji pesa. Hebu tueleze pengine mambo na marketing, ama tunaweza pengine kuuza bidhaa zetu vipi, ama tunaweza tumia mbinu kama zipi ambazo wewe hutumia ili ukaweza kupata wateja wa kuweza pengine kuuzia mboga ambazo wewe unakuza.
Ile tatizo kubwa ya ukulima ni marketing.
Naam.
Na kwa mfano ukulima wa mboga watu wanasema hakuna marketing, lakini tunasema ya kwamba wale majirani wako hapo karibu na wewe, ukiwauzia mboga mzuri hawatakosa kuja.
Naam. Naam.
Weka mboga za organic vegetables, watashinda hapo, sababu sukuma na spinach watasema hazina acid.
Naam. Naam.
Ukiwauzia wale wamama wanauza soko hapo karibu na kwenu, wakijua uko na sukuma na spinach ama na managu, watakuwa wanakujia mboga kwako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo market inaanza tena hapo kwako, hapo hapo hapo.
Inaanza hapo nyumbani.
Na kila wakati mboga ni kitu ya maana. Kila siku watu wanakula mboga kila siku, na wakijua uko na mboga mzuri watakuja.
Naam.
Kwa hivyo wacha kitchen garden yako ikuwe safi na utaona watu, sababu ukiangalia sukuma yenyewe, spinach yenyewe, managu yenyewe ni safi, haina mchanga.
Naam. Aha. Ni kweli.
Lakini ukienda kwa shamba utapata ziko na mchanga, ziko mbaya, lakini zile mzuri watafurahia na watakuja.
Aha. Ni kweli. Kwa hivyo mtazamaji, kama vile ambavyo umesikia Bwana Nzeki hajatueleza kuhusiana na kwenda kule kwa mitandao yetu ya jamii tukaweza kusema tunauza mboga. Ametuambia market yetu ama soko yetu inaanzia hapa nyumbani, na hasa inaanza kwa shamba yako. Ukiweka shamba lako vizuri, basi hautaweza kukosa wateja, na ukikosa wateja, basi inamaanisha pengine kuna jambo lingine lolote linaendelea.
Kuna jambo lingine?
Bwana Nzeki, natumai mtazamaji wangu ameweza kufahamu hilo. Usafi wa shamba ni jambo la muhimu, na pengine sijasikia ama mtazamaji wangu pia hajaweza kusikia ukizungumzia changamoto. Tumekuwa tukisikia manufaa ya ambayo yanatokana na kazi hii ama kutokana na ukulima wa kitchen garden. Ina maana kwamba Bwana Nzeki, kitchen garden haina changamoto?
Haina changamoto? Iko na changamoto nyingi, lakini changamoto inakupatia nafasi ya kufanya kazi.
Naam.
Kama sisi Jutom Farm tulianza hii shamba na kitchen garden 4, tukafika mpaka 30.
Naam. Naam.
Kulikuwa na changamoto nyingi, kupata material, kupata soko, kupata watu wa kuuzia, kupata njia ya kuweka maji.
Naam. Naam. Naam.
Hizo ni changamoto ambazo tunazihitaji zaidi, lakini tunasema ya kwamba changamoto inakufungua macho.
Aha. Ni kweli.
Kwa mfano wale wanataka kuanza kuweka, kila moja kwa mfano ni 3,000. Utatoa 3,000 saa hii wapi kama wewe ni mkulima unataka kuanza? Lakini kuna jambo ambalo tumefanya kama Jutom Farm, tunahimiza wakina mama ama wale wanataka kuanza kulima, anza kusave ndio ufikie 3,000 utasave.
Aha.
Wale wako na table banking, wamama wengi wanaenda table banking.
Wanatoa kila mwezi pesa fulani waweze kuchangia mama fulani ama watu fulani.
Naam.
Hiyo ndio tunasema anza hapo. Kama mko wa mama 10, anzeni kuwekea kila mtu moja moja. Anzeni kuwekea mtu watu wawili wawili. Hiyo pesa wataanza kuuza, warudishe ile mwezi mwingine watafikia. Wengine wanakutana kila wiki.
Naam.
Wanachanga pesa inaweza toshea watu wawili. Badala ya kupea mmoja pesa yake awekewe kitchen garden. Si ni 3,000?
Ni kweli.
Ataanza wiki 3 ikiisha ataanza kuuza mboga, atarudisha.
Ni kweli.
Ikifika wakati fulani kila mtu atakuwa na kitchen garden. Kwa hivyo changamoto moja ni kupata.
Ni kupata.
Changamoto ingine hiyo ndio tunasema marketing. Ukiwa nazo watu watanunua hapo kwako.
Ni kweli.
Changamoto ingine ni maji.
Ni maji.
Pengine serikali haijapea kila mtu maji. Kuchota maji ni changamoto pia kupata. Lakini ukiwa kwako unaosha vyombo, unaosha nguo kila siku, tafuta bucket. Hiyo maji yote usitupe chini, weka kwa kibuyu. Alafu tunatumia jiko ama tunatumia kuni.
Ni kweli.
Hiyo jivu kijiko moja weka kwa hiyo maji iko na sabuni.
Naam.
Baada ya siku 2 hiyo sabuni na hiyo itaenda chini. Hiyo maji itakuwa inaweza kuweka kwa mboga. Kwa hivyo changamoto ya maji utakuwa umeipunguza.
Naam.
Changamoto ni nyingi, lakini tunaweza, yengine ni dawa. Na nimewambia dawa, hiyo mbolea tunaiweka kwa maji, alafu tunaikoroga, alafu tunaipea nini?
Mimea.
Tumumea. Kwa hivyo changamoto nyingi tunaweza, zile hatuwezi hatufikii. Lakini wakati utafika ukiongeza mboga zako utaweza fikia.
Kwa hivyo Bwana Nzeki, unatufahamisha kwamba changamoto nyingi ambazo nyinyi huweza ama wewe huweza kupitia ni changamoto ambazo zinaweza kuepukika.
Yeah, zinaweza kuepukika.
Na kama Juto Farm Bees, pengine kuna changamoto zingine ambazo mko na board ama mko na pengine wewe tu ni shamba mmeshikana mnakuwa na board kama yenu, ikifikia mahali kwingine pengine unahitaji kitu utaenda kwa ile board, ama uko na shida ambayo ni kubwa zaidi board inaweza kukusaidia. Pengine nyinyi hukuwa na board?
Jutom Farm tuko 2 directors.
Naam.
Na decisions tunafanya sisi kama directors. Na tuna wafanyikazi wale tunafanya na wao.
Naam.
Na tunahusisha mambo mingi kama directors. We make decisions. Then we also do, sababu ni kampuni, tuna source from different areas.
Naam.
Kuna zile zinahitajika za kampuni uweze kulipia, ulipe tax na vitu kama hizo.
Naam.
We always manage. Hizo ni challenges.
Naam.
But because of the vile tunafanya, tunaweza kumanage. Kwa hivyo ile kitu ya maana ni to be honest. Kama Jutom Farm tuko kitu ya maana kwanza, be honest.
Naam.
Customer akiitisha kitu mpatie. Customer akihitaji mupatie ile kitu ambayo ni safi na ni kitu ambayo inamsaidia. Usimpee kitu kama fake ama kitu ambayo imsaidii.
Naam.
Atakikuja kujua huyo customer ametoroka.
Ni kweli.
Kwa hivyo honest is a key. Ile ingine kama ni kitu mmepangana na customer mpatie. Na hiyo ndio imetufanya tuweze na tunawapatia kitu ambayo inaweza kusaidia. Na sisi tunafanya research. Ndio unaona kama kabla tuipeane kwa customer, tunaifanya hapa kwa shamba. Ukulima umeona tuko na kuku, Tunajua ni breed gani, tuko na sukuma, tuko na hizi, tunajua ni nini mzuri mkulima akifikiwa.
Kweli.
Pia tuko na azola ambayo ni ya kulisha kuku, wanakuza maziwa, wanatupatia si maziwa, mbuzi. Haya, tunapea mbuzi, tunapea kuku, mayai. Hiyo ni kitu ambayo tunafanya sisi hapa.
Naam.
Pia kutoka hapo tunapea wakulima ambao ni kitu tumeresearch.
Naam, asante sana Bwana Nzeki. Na mtazamaji, kama vile ambavyo unasikia, hakuna changamoto ambayo utafanya kwa kitchen garden na ukose pengine suluhisho yake. Na kulingana na Bwana Nzeki anatuambia kwamba katika hii board ama katika ukulima wa kitchen garden wako na directors ambao baada ya kutangamana nao lolote ambalo linahitaji suluhu wao huweza kupata. Tukimalizia na kitchen garden, Bwana Nzeki, hii ni kazi ambayo inaweza fanywa na mtu, ni mtu pengine kama yupi ambaye anaweza kufanya kitchen gardening? Pengine mtu ni mwanamke, youth, kitu kama hicho, ni mtu yupi ambaye anaweza fanya?
Ukulima wa kitchen garden ni ukulima wa kila mtu.
Naam.
Mimi kama Meshack nafanya kitchen garden hapa.
Naam.
Hii ni demonstration yetu, ni kazi yetu, na mimi ndio naisimamia. Mimi ndio naifanya. Si mimi ni mwanaume.
Ni kweli.
Tunawekea wamama. Wamama wanaifanya vizuri sababu wako hapo wanaifanya, wanakuza, wanauza. Vijana wanasema hakuna kazi. Hii ni kazi. Kuna vijana tumewekea sahii wanaweka pesa. Kitchen garden 10 inakupatia over 10,000 per month. Kitchen garden 20 inakupea over 20,000 per month. Hiyo ni mshahara wa mtu.
Kweli.
Haya, wale vulnerable, wale ambao wako na shida ya viungo wanafanya, sababu hii mmoja anaweza zunguka akiweka maji.
Ni kweli.
Akiwa na mkongojo anaweza weka maji. Kwa hivyo wale vulnerable wanafanya kitchen garden farming. Ndio simple, sababu haina mambo mengi. Ni kuchotea maji na kuweka. Hakuna kulimia, ni kung'olea tu kwekwe, kudungia na mti, hakuna mambo mengi. Mashule tunafanya na 4K clubs na pia tunafanya na JSS, wale ambao wanafanya agriculture. Kwa hivyo tunawafunza kabla watoke shule watakuwa wanaweza kuweka kitchen garden nyumbani. Hata sasa hivi wanafanya, wanaenda kufanya nyumbani. Kwa hivyo ni simple way ya kugrow vijana, tunawainua wanakuwa watu ambao ni waaminifu na wanaweza kazi.
Asante sana. Natumai mtazamaji umeweza kuelewa kwamba kutoka kwa Bwana Nzeki anatueleza kwamba hii ni ukulima ambao unaweza kufanywa na mtu yeyote. Bwana Nzeki, pengine lakini kabla sijaenda kwa kitu kingine, ningependa kukueleza kwamba na nikukumbushe kitu ambacho ameweza kutueleza kwamba honesty ni jambo ambalo ni la busara kwa kiasi kikubwa, hasa wakati umeamua kuwa utakuwa unafanya kazi hii ya kitchen garden. Mpatie yule ambaye ni client wako chochote ambacho anahitaji na uwe mtu ambaye ni mwaminifu. Bwana Nzeki, nimeona kando tu na kitchen garden, nimeona unajihusisha na organic farming nyingine ambayo ni tofauti. Umeweza kuita ni seaweed. Pengine tungependa mtazamaji angependa na ingekuwa ni vizuri mtazamaji aweze kujua hiyo ni nini nayo tena. Naam.
Ukulima wa Zyfe pit ni ukulima ambao mchanga unachanganya na mbolea, alafu chini unaweka nyasi. Ukiweka maji, hiyo nyasi itashika maji na kila wakati mmea hautakosa maji.
Maji.
Kwa hivyo itakuwa inamea hata kukiwa kiangazi bado itakuwa iko salama, na kila shimo inabeba miche nyingi. Kwa hivyo hawa ni wale watu wanataka kulima wakitumia maji, wakiwa na maji ama maji hata kama ikiwa kidogo bado watavuna na space wako nayo. Lakini ukulima wa kitchen garden ni wale watu bado wanataka utilize ile space wako nayo ndio waweze kupata mazao zaidi.
Naam, kwa hivyo tofauti ya Sci-Feed na kitchen garden ni kumaanisha kwamba Sci-Feed, kitchen garden, kunradhi mtazamaji, inabeba mimea mingi.
Inabeba mimea mingi, lakini hii inabeba mimea kidogo.
Naam.
Lakini kama sisi wakulima tunataka mimea mingi na tupate mavuno zaidi. Na cost yake hii ni cheap. Hii cost yake iko juu kidogo, lakini iko na mazao zaidi.
Naam, ulituweza kutueleza pengine kitchen garden moja inachukua kama angalau elfu tatu
Kama miche 100 hadi 120 kulingana na distance.
100 hadi 120
Ukiweka spacing kidogo, basi utaweka kidogo.
Na kwa mfano nimkumbushe tu mtazamaji wangu, hii ulituambia kuwekewa kitchen garden moja hivi ni shilingi 3,000.
3,000.
Na pengine Sci-Feed moja.
Sci-Feed moja ni kuchimba tu, ni wewe tu utachimba. Hata kuchimba shimo ni kama shilingi 50. Alafu unanunua mbegu na unaweka.
Na unaweka.
Hiyo ni wale wakulima ambao hawataki kutumia pesa mingi, lakini wanapata mazao. Ni ile ukulima kidogo tu. Si ya wakulima ambao wanahitaji kufanya kama commercial.
Oh, kwa hivyo ubebaji wa milima, ubebaji kunradhi wa mimea katika Sci-Feed ita pengine ni wewe tu, pengine Itakuwa
Wa mimea. Ni wewe tu vile utatamani. Hiyo shimo moja inabeba mimea kama 12. Na unaona hapa tuko na mimea 100 na kwa hivyo afadhali kulima kitchen garden.
Na mtazamaji, tupate pumziko fupi kwa sababu nikiangalia muda wangu unaniruhusu tukaweze kuchukua angalau tama la maji, kisha baadaye tutakuja kumalizia kipindi kuhusiana na organic farming. Usiweze kuondoka mtazamaji, kumbuka tunaye Bwana Nzeki anatueleza ama anatusaidia kufahamu kuhusiana na organic farming. Hasa tumekuwa tumemaliza kuzungumzia kuhusiana na kitchen garden, kwa sasa tumeingia katika ukulima wa mambo mengine. Zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube na kupitia nambari yetu ya simu 0703 3399.
59. Usiondoke, tunarejea.